So kwa mlikuwa mnachapwa na nini? Private school wanachapwa.
Right?
Bro, then they were making ingenious, like nayo kuunda kiboko walikuwa wamesomea. Cause ya prince yake tulikuwa tunaita Green Mamba, sisi sawa, ilikuwa hizi pipes hizi za maji. Tena ndani ameweka simiti ikakauka. Tulikuwa tunaita Green Mamba.
Fuck.
Yake ndio ilikuwa hatari, unaweza pigwa na anyone else, lakini ya prince ndio inauma.
Hebu ngoja, zile pipes zenye zina ziko bendy.
Za green, zile bendi bendi.
Zile ziko bendy.
Green na black.
Anaweka simiti ndani.
Aliweka simiti na hadi ikauke. Hiyo ndio ilikuwa tena yeye akikupiga desk yake ni hivi, akwambia enda chini ya desk hadi shoulders. So hauwezi songa hadi. Those are laundry service. So unaweza acha shirt na jeans, just school clothes za home wajioshe.
Eh.
So
Oh, mlikuwa mnakuwa allowed kubeba home clothes?
after 4:30 si over uniform.
Oh.
Unavaa tu nguo zenye umetoka nazo home.
Oh.
Why?
Kuna some allowances. Me, I liked it because at least manze naweza vaa tu sweatpants.
Oh, na night preps mtaenda na nini? Mta home clothes.
Si home clothes, hakukuwa na ati jacket ya shule, just blazer. Ka uko pano, you are a different timetable. Watu wakiamka, unavaa nguo za sports.
Uko na mchezo.
For the both, it shaped me in both good and bad ways. Because in the good, there's a sort of resilience I gained. Some sort of structure. Unajua kuna ile structure unapatanga in a boarding school. Uamke, umake bed, uoge, that school, ku build a routine.
Eh, yeah.
But mostly negative. I'm very anxious.
Oh.
I used to have a lot of hate, but iliisha.
Oh. Oh. You remember that 5 a.m. wake up bell, cold showers, chapati day excitement, from mwalimu anakuja to last minute preps before exams.
Schools in Kenya are never just schools, they are a whole experience. Welcome to Githeri Diaries, where we relive the drama, the stories, the trauma, and the whole experience.
Welcome to Githeri Diaries. The stories shared in this episode are based on personal experiences and opinions of our guests. They are subjective and may not fully represent the reality or current state of any school or institution mentioned. The GLM podcast does not claim these stories as fact, but as individual perspectives shared for conversation, reflection, and entertainment. Hi, Third Wheelers. You are listening to the Githeri Diaries, episode 4. Episode 4.
Yeah. Ati tumeanza ku lose count.
Yes. Ooh, already? Already? Fourth episode na tumeanza ku lose count. Crazy. I hope you have enjoyed the 3 episodes that you have uploaded so far. I hope you're having a good time. Today we have an amazing guest on board. We are excited. Hii ni story mwecheche.
Hii ni ingine mwesheshe.
Itakuwa very, exactly, a very amazing story. Ni a private school yenye mnadhani wanaishingi a good life, but unfortunately that's not the case.
Yes!
Kumbe hata hawa watoto wa mabombe wanatesekanga. Who knew? Who knew?
It heals my soul kwa sababu everyone in public schools used to think nataka kwenda Moi Kabarak,
Private Kabarak.
Bro, kwa ground.
nataka kwenda sijui wapi.
Unfortunately, that is not the case.
Kwa ground ni different mbaya.
Yeah. Okay, nimesema I am Brijo and you are. Ooh, yes.
Owino.
Welcome to another episode of Githeri Diaries.
Yeah.
I hope you're going to enjoy. And today our guest, funny thing, namjua from way back. We go from way back. He used to be my boyfriend.
Cheki, cheki.
Wait, relax.
Kata. Beep.
We used to go to uni together, so it's interesting to know Mukabi had an interesting school experience besides uni.
An experience, yeah.
Kumbe alienda shule.
Interesting is the polite word.
Interesting is a polite word.
Yeah.
Unaweza jiintroduce.
Yeah.
Hi guys, my name is Mukabi. I am a multi-talented creative and also a part founder of a ticketing company, Tikiti Salama.
Come on. Hey, wewe.
Have us for your events and anything.
What's the name again?
Tikiti Salama.
Tikiti Salama.
Tikiti Salama, I see.
Unajua nimesikia Titi Salama.
And tawatumia link.
Hey.
Niko like, huh?
It's not that kind of site.
Yeah.
So yeah, a man of many hats. So the school I went to, na kwanza hii jina Githeri Diaries hainibambi.
Ngoja kwanza.
Ngoja maybe.
How are you feeling actually?
No.
Kukuja hapa leo.
How are you?
Unajua it takes a lot of courage to share your story.
Kitu naogopa ni watume lawyers, honestly.
Nah, there's a disclaimer.
Disclaimer.
Yes, yes.
Yeah, tunakuanga na disclaimer.
So nilianza ku go back 'cause nilimaliza high school a while ago.
Oh, yeah.
And then nikasema.
So nikaenda Anaongea vibaya.
Si mlikuwa same class?
Ai, hapana.
Pia si ni tuze?
No.
Oh, you are a bit older.
By the time tulipata Daystar, that was like my second school.
The second school, yeah.
Yeah, venye anafanya sai masters.
Oh, got you, got you, got you. Yeah.
So before niende Daystar, I was in, how many schools do you know zinaekanga ndege hapo nje? Na like three of them. So one of them, naweza sema jina?
Hey. Sema majina, no worries.
Yeah, you should.
Pioneer High School Maragua. Sisahau because it's also on the route for going Shags. So I always see that school nikiendanga Shags.
Ah, that's so
Ah.
Na I was like, "Ati stop, we take a photo."
I don't know whether that's cool.
Iko, it's not
You don't know?
I don't know whether that's cool that
ina bo
I feel like iko barabara ya kwetu by the way.
unaonanga.
Si hiyo ni barabara ya kwenda Thika Greens?
past Maragua. Maragua si ni iko
Ah, Maragua ni mbali, huko ni mbali.
Maragua ni huko kabisa.
karibu na Mangu huko Saba Saba.
Eh, unapita di Sabasaba.
Oh, Saba Saba. Oh,
Ushago kwetu ni
Yeah.
ni mbali.
Sabasaba.
Eh.
Ah, basi sasa ours is whatever. I can't remember the exact name, but napitanga nikienda Shags. Mama is all like, "Oh, stop, take a photo." Finya gas. Siwezi simama hapo. You'll understand why in due time.
Sasa photo ya nini? Surely. Mama nani? Picha ya nini?
Alumni.
Oh, in case this is your very first episode, Githeri Diaries documents Kenyan school stories.
Stories, yeah.
So leo tuko na, yeah, na naenda kutuambia his journey through a Kenyan school system.
Mukabi.
Ah, so
Yeah.
But by that time before ufike high school, maybe unaweza to take through even like primary. Ushaienda public school though?
Nishai no. Just out of nikiwa primo nilianzia hii shule ya Buruburu inaitwa Shepherds Junior. Tena nika transfer nikaenda Riara. Sana me and myself, because my siblings are already going to boarding, mi nilikuwa nasikia nimewamiss sana, plus kwa penda homework. Sasa nipelekeni boarding, kapelekwa good school, Green Garden, loved it.
Yeah.
Kwa naamka sijui 7, desserts, shule nilikuwa so extra.
Hey.
Green Garden iko wapi?
Aya, now iko Kikuyu.
Okay.
Oh, okay.
So I finished class 8 in 2012. Ile exam walicheleweshwa tukafanya December. Hii mwaka wangu hatunanga bahati. Now, if you're in GGS, our principal, she's called Madam Jenga, she always used to refer people to either Pioneer or Saints because they were friends. It was like one circle.
Oh, were you going through the same system ya ku si tuko tuna apply
844. Yes, ulikuwa unapick shule at the beginning of the whatever.
KCSE or KCPE?
Useme zile school nataka kuenda, then you seek utapikiwa.
Oh yeah, yes.
So apart from that, because ka we una 400 and above, zero chances you're getting the school you picked on that form.
Oh yeah.
So mi nilipata 340 yangu safi, not ashamed, still a C class.
After kukula dessert.
Manze!
Sasa dessert ingekumotivate.
Motivate.
I have a problem with school and I'm to see why in due time.
Yeah.
So see, my dad, nilingoja ile letter of the schools been accepted. Tulenga mzae akuwa na prospects mashule fun kwa nimeitwa Garissa High,
Ulikuwa umeitwa?
Eh.
Ditches na singeenda Ditches.
DJ si mbaya.
Hiyo time already ilikuwa na ile reputation ya kuriot
Dagoretti High School.
Ah, okay.
Ah, I see, I see.
and some other school huko Shag. So mzee akasema hata kama ningetaka kutesa, siwezi kupeleka hizi shule. So tukaanza kuangalia school.
Ah.
I remember the first school we checked out was Kabarak, but mi kusikia ni shule ya jeshi, sema sifaa siendi.
Ah, ah. Eh, eh.
So then, yeah, it's a
Moi Kabarak.
Eh.
military school
Ni ile moja ni tuko tunaenda funky.
Uh-uh. Kabarak ya magirls na boys.
ya maboys. I don't know if it's mixed.
Ile ya maboys. Si tushaenda funky huko?
Is it mixed?
No, Kabarak ni ya Nakuru.
No. Oh, nyakna enye tuliendanga funky ilikuwa
So hata Nakuru
Kabarak
inaitwa Moi Ham, ilikuwa something Moi, no?
Lanet
kuna hii Moi Forces Academy.
Moi Forces
si ni hiyo
But that's
Academy.
sasa MFA.
basi si Kabarak.
Si
Osi Kabarak ni
Eh.
Kabarak, oh, ni MFA.
MFA. MFA ndo nilipelekwa nikasema shule ya jeshi haiwezi.
Oh. Ah,
Yeah.
I know myself, huku nitapigwa daily.
okay.
Yeah, Moi Kabarak ni ile ya Moi yenye iko na university, Kabarak University, like all the way in Nakuru.
Eh. Oh, I see.
So mi nilienda MFA hiyo ya jeshi.
Oh, Moi Forces Academy.
Kasema, not going to cut it.
Okay.
Kasema ati enda Strath. Mi story nimesikia za Strath, nasema I'm not going to cut it. Akasema
Oh, there's a Strathmore High School.
Yeah, for boys.
for boys.
Na
Because some of my friends had
Oh, okay.
wanapitanga nika kila mtu anapatanga A huko.
gone there. Hey, exam ya kuingia ni ngumu, si tulishailetewa kama mock.
Oh.
Ooh.
Oh, interesting.
Mathematics ngumu, nilikula 28.
Out of?
Si 100. Highest person alikuwa na 60, mind you, no ni mtu anafaa kupata 90.
Eh, okay.
I digress. So tukaangalia option imebaki na mzee akasema sasa we've already gone to two schools. The last one ndio unaenda. Oh, si mimi na drive naona tunaenda hadi Shags.
Oh, okay.
Hata sijui napelekwa Pioneer. Sema labda tunaenda Shags kwa shosho, akapiga ka right. Kaona tu hiyo billboard. Nikasema okay. So I had not heard of it apart from ile kumentioniwa nikiwa primo.
Eh.
So nimeingia gate, ndege iko hapo nje. So the parent is already sold.
Uh-huh.
What do you mean they even have aviation here as a subject? So tukaenda kwa ofisi.
Hey.
It was on a Thursday. Tukapewa form. Hiyo shule hata hawako na exam ya kuingia. We unaweza lipa fee, ingia.
Unajaza tu form.
Oh.
Oh.
Kapewa form tukajaza hapo. Aya, nikaambiwa
So like hakukuwa na hata Maybe Not entry exam, hata marks, like where kama uko na below 300 ndio hizi.
Entry exam. I think they had, but I don't remember what it is. Labda niyo below 3, so juu mi sikuulizwa maswali. So nikajaza hiyo form sio Friday, nikaenda home Friday, mzee akapiga akisema, "Oh, unaenda Pioneer."
Okay, I see.
And it's such a self-contained school, niende tu na home clothes juu kila kitu nabuy huko, mattress, uniform, nini, so
Oh.
Oh, you don't have to shop outside.
Oh, okay.
Kila kitu iko ndakas. So si Sunday jioni mi nimereport. Oh, atmosphere ilikuwa ngumu. Nasema, what? I was kind of hopeful because GGS was good boarding experience and I was like, ah, Pio can't be that bad.
GGS ni?
Green Garden.
Green Gardens,
Oh, okay.
Green Garden School.
Okay.
okay.
So nimereport, uzuri I report the same day with some of my friends. Then tuna report kwa gate, tuna ofisi ndio unasainiwa admission number, hizo vitu zote, dorm room, tena unaenda kwa store na uniform, mattress, ni nini.
Okay.
So this is where the lies started. Hiyo shule, they have something called a honeymoon. Let me explain what it is. When you join, you're not following the normal program that everyone else is following for that first week.
Oh.
Ndio wanaitanga honeymoon, because the normal program is kuamka ni 4:30, kudoze ni for form 1 and form 2 ilikuwa 10, for form 3 na form 4 ilikuwa 11. But wewe umeingia day 1, unaamka 6:30 na kudoze I think ilikuwa 9 ama 10, 9.
Okay. Hey.
So unajua tunasikia, si hatujui hivyo, si hatujaambiwa ati that's how it goes.
So honeymoon ni one week. Oh.
Oh.
Si tunasikia tu the uppers wakisema ati, "Oh, uko honeymoon week, honeymoon week." Tulijua now the next Sunday, bell ya 4:30, hata siku believe my ears. Ati tunaamsha kwenda breakfast na kile time ni 4:30, karibu nifikire Bethel labda amekosea. Wacha walimu sasa waingie na viboko. Sasa morning program was the strictest because wao ndo walikuwa na ile saying ya movement by running. So ukiamka 4:30, by 5 wafaa kuwa kwa D hall.
Ah.
Na D hall si karibu, kalap.
Eh.
You have to run to make it in time.
Okay.
So unadishi, that's from 5 to around 5:45, 6 classes zinaanza.
Hey.
Na si ati prep class scheduled.
Oh, mnafunzwa na mwalimu.
Like mwalimu.
Anakuja. Walimu wako hapo from hiyo 4:30, si wao ndo wanatuamsha.
Sorry for the microphone, guys.
So,
Umepewa macho.
Nimepoa macho niko si mnipige basi.
producer anataka kumpiga.
Si mnipige.
Ai, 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 usipigane na
Pole, pole.
So
mic.
Acha nipanue mikono hivi. Haya, pole.
let's go through the program. See, breakfast at 5, you go back to the dorm by 5:45. If you're going to pick something nini, but go class by 6. So 6, there's a block of classes that will run from 6 to 10. Then kuna chai na scone.
What have you had for breakfast at that time?
At that time.
Depends on the day, but the boflo nusu. Then on a day like Tuesday, boiled eggs. Then like Friday, smoky. Yeah, hapo. Na kulikuwa na uji pia if you wanted.
We.
Kuna mtu wa shule ya Nyanza hapo nyuma ameshangaa.
Huku ni
Diet crazy.
Ameshangaa.
wapi?
Ati umesema smoky.
Hamwanzi na ugali.
Smoky.
So yeah, actually tufanye diet kabla nisahau. So hiyo ndo breakfast, lunch.
Breakfast ni okay, specific days.
Every day kuna mkate. Now Tuesday na Friday ndo something that comes with the bread. But every day pia kuna uji.
Oh, an egg or a smoky.
Oh, hata uji.
Mi naona nilikuwa finya juu sikuwa napenda kwenda hiyo chai ya tena. Natumia kudozi.
Ah, I see.
So mi acha nifinye asubuhi hadi sahani yangu safi ya uji moto.
Eh, eh, eh.
So then go back to class, that block of 6 to 10, then tea break. If you want to go, it's optional now because hiyo ndio nilikuwa mbali ndio uende kikombe moja ya chai na scones mbili, so me I just stopped doing it.
Oh.
Hiyo nilikuwa time yangu ya kulala. Then you come back at 11 to 1:30, another block of classes. And 1:30 to 2 is lunch. Unasikia hizo 30 minutes ufike na urudi.
Eh.
1:30 to 2. Wa, mbona lunch yenyu ilikuwa 1 hour like other schools?
Like, 1 to 2.
I think supper ndio ilikuwa 1 hour, 6 to 7.
Crazy.
Okay, okay.
So you come back at 2, there's another block of classes till 4:30.
Uh-huh.
So 4:30 ndio mnatoka sasa, kuna watu, it's free time. Kunaweza enda sports, unaweza enda computer lab, mtu wa music tunaenda practice for upcoming funkies nini.
Oh.
Then that's also the time unapeleka nguo laundry because there's a laundry service. So unaweza acha shirt na jeans, just school clothes za home wajioshe.
Eh.
So
Oh, mlikuwa mnakuwa allowed kubeba home clothes?
after 4:30 si over uniform.
Oh.
Unavaa tu nguo zenye umetoka nazo home?
Oh.
Why?
Kuna some allowances. Me, I liked it because at least manze Naweza vaa tu sweatpants.
Oh, na night preps mtaenda na nini? Mta home clothes.
Si home clothes, hakukuwa na ati jacket ya shule, just blazer.
No way.
So unaweza vaa blazer, unaweza vaa hoodie, whatever you want.
Okay, interesting.
Ah.
Sasa, what was the purpose of allowing people to wear home clothes at that hour?
Sasa utakuwa class 7 umevaa uniform.
Oh, hadi mko na
How are we doing it?
Mlikuwa day schools kwani?
hatukuwa day school, but see, we had from 4:30 to 6 to 7 there niyo after activities and also now supper, and then we still go back to school.
But we never used to change clothes.
Yeah, you, kama mtu alikuwa uniform usiku, but kama mtu
Uniform usiku. Uniform usiku is crazy.
By the time ni 9.
alikuwa ameenda games, unaenda una freshen up, unavaa tu uniform, ama hata unachenjia class, freshening up nimerembesha. Yeah.
Uniform usiku is crazy. Hata I can't imagine it. Because hadi
Oh,
So for us now, that's
GGS ilikuwa hivyo, but
now that
crazy, but tuna change.
then they had like night clothes.
me, I wished that though, but
Si mbaya, baya ilikuwa inakaa mtu. Shida sasa ni kuibiwa nguo.
oh.
Jinayo kati tisho yako ni safi. We angalia hadi ikauke.
Laundry inamaanisha like washing machine.
I don't know they're using. Si kulikuwa na rooms tena, kila class iko na basket yake. So unaenda una drop off your shirt and your trouser and your socks.
Oh. Had to be washing machines for sure. I can't imagine. Kuna mtu
Oh.
Because the numbers were crazy.
alikuwa na nini? Mlikuwa wengi.
So hiyo ni 4:30 to 6:30 and 6:30 to 7 is, to 6. 6 to 7 is supper.
Oh, to 6 and 6 to 7 supper.
At least hadi unaweza tembea kidogo ukienda diol.
Yeah.
So 7 ikifika, another block of classes. 7 to 10 if you're in form 1 and form 2, and 7 to 11 if you're in form 3 and form 4. So now form 4, 10 ikifika, tulikuwa tuna, sasa hii ndio ilikuwa highlight of the day. Badala ya kwenda diol, tumeletewa hiyo chai na scones hapo karibu na block yetu, sasa tusaviwe. So unapiga kwanza ilikuwa kahawa.
Oh.
Okay, yeah, there's coke, it depends on the day. Sometimes there's cocoa, sometimes there's coffee.
Coffee high school.
Siku zingi, lakini sachet ya 10 ingewashinda ku times 400.
Eh.
Plus the school had its own farms. It's not like they were buying anything.
I see, I see, I see.
So shida hiyo koko ilikuwa kupea usingizi. Hiyo 10 to 11 unasa. Cause
Also, you have it before that last hour.
Oh.
Hiyo ni such an intense program considering uliamka 4:30.
program. Saturdays ndio tulikuwa naamshwa 5:30, unasikia nimedoze.
5:30.
Walai.
Wait, tuko tunaamka saa ngapi?
Oh.
6? Sunday ndio 6.
7.
Ah, 7.
Weekend tulikuwa tunaamka 7.
Zote mbili.
High school sikuwahi amka na jua
Walai.
Okay, maybe nimesahau, but nakumbuka
imetokea.
Tulikuwa tunaamka later.
because on normal days we used to wake up at 5:30. Then we used to have like a whole extra hour of sleep on the weekends.
Hata sisi ilikuwa 1 hour 5:30 sasa muamke.
Mhm.
Sijai amka na jua ilikuwa nje. Gizani.
Hey,
Kai.
So yeah, that was the program there.
okay. Na mlikuwa mnakula, umesema mlikuwa mnakula githeri.
Very most lunches was githeri. I'm trying to remember the day that it wasn't. Sijui kama ni Sato, lakini I don't.
What was a special meal in Pioneer?
Pioneer.
Sunday jioni kuku.
Oh.
Yo, na Friday lunch ndio ilikuwa chipo.
Oh.
That's the day I was forgetting. Yeah, Friday lunch ilikuwa chipo.
Oh.
Chipo na?
Chipo tu.
Hivyo tu.
Eish, dog, you're expecting too much. Simshapewa smoky
Do you remember
Interesting.
asubuhi.
how much your fees were? I'm trying to rationalize.
I remember. It was, haikuwa imepita 110.
Patam. Okay, that's not bad.
Actually ilikuwa 90, 90.
I think basi you deserved more.
More.
Yo, coming from GGS, which was the same price. Nilikuwa na feel very cheated, by the way.
Oh, I see.
So form one, I'm really trying to thug it out. I'm with my friends. Nikaekwa South, the most notorious class, of course.
Oh, South, I think inakwanga West.
Yeah.
Ama pia South.
West, sasa tukiwa form 4 ndo walikuwa wabaya. Now South, this is what happened.
Oh.
South ilikuwa tu na delinquents wote.
Oh, kidogo tu, how many streams did you have? Ndio tu.
There was South, there was East, there was North, West.
Northwest.
Kulikuwa na P. Hiyo ilikaa juu sasa si directions zimeisha na watu ni wengi. So
Oh, hey, juu nilikuwa sure of the phone call, like if you want extra.
Oh.
hiyo dare ya mwisho watu wa P ndo tulikuwa tunaita extras. Nyinyi mlikam after sasa calling day.
Oh, P4?
P tu.
Before that.
P2?
Haikuwa ati purple, P tu.
Oh.
Na but walipewa nao color purple as their house color. Si tulikuwa yellow.
Oh.
East was blue, west was red, north was black.
Oh. I see, I see. Haya.
Yeah. Haya, so form one nimethug it out. Niko na homies, but eish, hiyo program ilikuwa inatake a toll on me coming from mtu upenda usingizi.
Eh.
Program ilikuwa inani kill. So form one, don't remember much. I just remember now meeting people. First experience sasa tuko kwa dorm in cubes. Though I'd been in a boarding, so for me it wasn't new per se.
Okay.
Being in cubes,
How many people per cube?
Eight.
Eight.
Double deckers nne.
Ooh.
Nne.
Oh.
But I was now happy enough that sasi tulikam same time na my boy, so tukaekwa south. Though ilifika point, now this is ndio shida ya mashule za matajiri, there will always be a kind of classism, and I'll explain why.
Mm-hmm.
Mi ni msee wa Eastlando, my friends ni watu wa Eastlando.
Okay. Mm-hmm.
So the way we joined, I remember even the first assembly kuna comment ilisema ati na kuna watu wa Eastlando wengi.
Oh.
This is the principal speaking, mind you.
No.
Amesimamisha, amesema, "Oh, who came this week?" Sinda kusimamisha kuintroduce my form ones. Ati that is your form master akisema, na watu wa Eastlando, because he used to, it was a question, where do you live, where are you from?
Oh, ukasema hapo Doni.
Oh.
Doni man, mi na mabeshte yangu wa Doni, Buru, Mo, Fedha, we were a couple of us.
Eh.
Akasema watu wa Eastlando ni wengi.
Akasema, na watu wa Eastlands mko nyingi. Yeah, so that should have been my cue, because nothing was ever the same after that. So ilifika form two, this is where now things started kunienda mrama kidogo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So what was my first suspension for?
Yo, oh, tuko kwa
Oh.
Nilipatikana nimelala class asubuhi, hiyo darasa ya 5
suspension.
Mm-hmm.
4:30,
Mm-hmm.
hiyo.
5:30.
So ngoja, wait, kwa form one kulikuwa na any like sort of nini special treatment?
So zi.
Like watu wa juu alishaanza na hiyo comment ya na watu wa Eastlando ni wengi.
Oh, kaa budako anajulikana, rare chances ungaipigwa. See the
By
Oh.
rest of us ndo like unajua your second name will betray you kama
kujulikana among teachers, among faculty.
Oh.
babako ni MP or like a prominent nini. So huyo hataiguzwa, hataiguzwa.
Oh.
Nyi wengine viboko ni zenyu za children of the normal people.
Oh. Eastlands.
Aya, so first si kupigwa saa sijuu ya kulala.
Uh-huh.
So si it was on a Friday, mi nasema, wa wiki imeisha, acha ni doze prep.
Mm-hmm.
Kumbe ndo the prince ameamua kutembea prep time, because he was also a maths teacher for form 4.
Ooh.
So ametoka daro na let me go check in on this, because tulikuwa tumedivided into blocks, block ya form 1, form 2, form 3, form 4.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Amenipata nimelala tena, sauti yake unajua tu, maana wake up, Kanyama, come to my office. So it's normal procedure is unapigwa, mdope pano, tunarudi class. No.
Mm-hmm.
Problem is that on a Friday kuna assembly, so kama umekuwa in any case during the week, hiyo ndo siku yenyu ya kutajwa.
Oh. Oh,
Hadi
Oh, like
okay.
alikuwa anaandika kwa notebook.
publicly shamed.
Anasema, "Oh, Mtiso, you dirty clothes, simama."
Mutiso dirty clothes.
No, Maembe people, I'm sorry.
Like literally airing out your laundry in public.
Literally. Aya, so si mi nimetajwa, oh, this form two was sleeping in the morning class.
Mm-hmm.
Makosa yangu ni I was asleep nikitajwa kwa hiyo assembly. So anangoja nisimame, mabeshte yangu ndo ananiamsha, oya, ameniangalia hivi straight, simama sasa.
Mm-hmm.
Because by the time I was getting to form two, I was popular na the other streams juu ya nilikuwa na plug wasema ngoma, because I was a computer student. So flash disk pia tu manovels nini, just basics tu za kuelewana na wase shule.
Oh. Mm.
Wacha watu wachia. Ah, akasema, "You know, even by form fours, to my office."
Oh, people cheered when your name was called.
Oh, when your name was called.
Tena wanacheka juu nimeitwa na nimelala, so naamshwa. Kama, go to my office. This is at round assembly ilikuwa 8 to 9. So si watu wametoka assembly.
Oh, damn. All this time, I hope mmesimama ama mmeketi.
Unasimama, unaketia nani?
Oh.
Uko hapo nyuma yake umesimama. Criminals of the week.
Ilikuwa inaitwa hivyo?
Na literally
Ah, ah.
Oh.
mnasimama mbele ya parade, like kila mtu mbele ya assembly.
Tena ukisha unaenda nyuma yake sasa karibu na ofisi, unasimama hapo nje ya ofisi, mna make line.
Oh, like setup ya nini?
Ni auditorium, ni circular. So watu wamekaa hivi, dais iko hapo nyuma, ni ofisi yake. Go to my office, panga laini.
Okay. Mm-hmm.
Watu walicheer manze, nikajua I'm so screwed juu venye tu aliniangalia nikajua, "Ah, ya itaishia hapa."
Eh.
So si assembly imeisha, kuja kwa ofisi, nasikia watu wana arrange in order of seriousness. Mi nimekuwa huko mwisho, we ni kesi ya mwisho leo. Watu wanaingia wanapigwa ni nini, watu wengine wanapigiwa wazazi.
Oh my God. Mm-hmm.
Mi kupigia budangu was the scariest thing you could have ever told me. Juu sasa yeye anaweza nipiga vizuri sasa juu mi ni wake, anaogopi kuniua.
Okay. Eh. Mm.
So mi nikasikia tu, "Oh, what's your father's number?"
Mm-hmm.
Akacall. Mzee hata ikutake 30 minutes. Nikiwa tu hapo niliona tu Land Rover yake drrr, na diesel, so unaisikia drrr, karibu ni faint.
Ah.
Haya, wacha mzee akuja, mbona nimeitwa? Mi namwambia mi I was sleeping.
Mm.
Anasema, "I cannot be called for sleeping. Wacha tuingie kwa prince. Oh, your boy has the signs of inciting a riot in this school." Hey, unajua hata sikujua niseme nini. Na kwa hiyo suspension letter iliandikwa hivyo, Suspicion of inciting because people cheered.
Because people cheered.
Cheered.
Suspicion of inciting a riot. Kapea mzee wangu.
Shit.
Oh no.
Mzee hiyo time adai kusikia. Yeye ameambiwa ni hivi ni hivi. So si nikapigwa kolabo. Prince na mzae twende home.
Hey.
So the sauce was, yeah.
Kolabo ya viboko.
Ngoja sasa kwa mlikuwa mnachapwa na nini? Private school wanachapwa.
Right?
Bro, then they were making ingenious, like nayo kuunda kiboko walikuwa wamesomea. Cause ya Prince yake tulikuwa tunaita Green Mamba, sisi sahau ilikuwa hizi pipes hizi za maji. Tena ndani ameweka simiti ikakauka. Tulikuwa tunaita Green Mamba.
Fuck.
Yake ndio ilikuwa hatari, unaweza pigwa na anyone else, lakini ya Prince ndio inauma.
Hebu ngoja, zile pipes zenye ziko bendi.
Za green zile bendi bendi.
Zile ziko bendi.
Green na black.
Anaeka simiti ndani.
Aliweka simiti na hadi ikauke. Hiyo ndio ilikuwa tena yeye akikupiga desk yake ni hivi, akwambia enda chini ya desk hadi shoulders. So hauwezi songa hadi labda utupe tu miguu.
Labda uinue nini?
Kai.
Nilikuwa naangalia hivi nyuma naona tu Prince tena babangu ana get ready ametoa blazer. Sema "Ah, sina changu.
Oh!
Sina changu at all." So si nishanyukwa, amesema oh, kwanza hii sas ni indefinite, which is even worse than the 2 weeks sas. Mi nimeenda home.
And your dad is not listening to anything.
Ah, yeah, nasikia mambo ya riot.
Yeah, ameshasikiza Prince.
Wamechachisha. Then you know payo is cause of the reputation for performance, mzazi hawezi taka kukutoa because it's almost a sure bet you'll get above a B at the time. The lowest person labda alikuwa B minus na ni watu
Okay.
Watu wanasoma.
wawili wanasoma.
Mlikuwa mnafanya Kenyan system?
Yes, mi nilikuwa 844.
Oh, 844. Okay.
Wanasoma allegedly. Aya, so si mi nimeenda home, but mzae alikuwa boys director. So akampigia director akasema, "Ai, saa sija kulala." So akapiga investigation ikapatikana it was just sleeping, honestly. Hiyo mambo ya riot ilikuwa kuchachisha.
Yeah.
Yeah, though nishachapwa. So si nimeambiwa nirudi shule. Cause of policy I still had to do a punishment even if I've been vindicated for what I was sent home for. So my punishment was hiyo shule ilikuwa na football rugby pitch.
Oh.
Ilikuwa imetoka kutiliwa ndo weke nyasi ingine. Me and we were about like five of us, manure the whole field. Manure mnaenda sijui mahali huko down na wheelbarrow. Kwanza hata iko na flat tire. So si mi nimerudishwa Monday, pano tumeifanya.
Hiyo school fees yote mnanipea. Kai.
We were paying to be mistreated is a BDSM king.
Hey, hiyo school fees I think mlilipia tu smoky na washing machine.
No, and you know no, they literally said it in like the introduction meeting.
Manze.
The things that brought you, that made you the parents you are today, we will put them through it. Kumbe sasa hatuja namaanisha mateso. Yeah.
Oh, mnadhani mnafunzwa ku
And parents understood it because it was like a joke between them. So si nimerudi Monday, hiyo pano tulifanya like 3 days because it was a big ass field.
Mnaendea nini za ng'ombe?
Manure na unapaka, si ati unaenda una dump, unapaka.
Unapaka na nini?
Si kwa field kulikuwa na mashovels.
Oh.
Oh.
But either way bado unaguza shit, hakuna difference. So Monday, Tuesday, Wednesday nimemaliza pano.
Damn.
Me and everyone else, so tukawa alaiwa back into class. Ka uko on pano, you are a different timetable. Watu wakiamka, wewe unavaa nguo za sports.
Uko na mchezo.
So unaenda breakfast, uendi breakfast na everyone else, so unaenda after them.
Ay, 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 ay,
Oh.
So uko like complete isolated, uendi daro, dom time yako ni reduced.
ay.
Mnapata tu na wasee jioni na usiku ange kuweka kwa field, of course, usiku uko daro.
Yani ni kaa ni jela, like vile watu kwa isolation.
Yo.
Manze.
So Wednesday nimemaliza pano, yo, the shower that I took, nilikuwa na feel too dirty.
Hi.
Ngoja, shower zenyu zilikuwa moto at least?
Must be crazy. Shower moto umelipia.
Bro, hata pango 20,000 si tulikuwa tunaoga na maji moto.
Wacha nikushow water tank na shower, ungeona venye inakam. Ai, maji moto ni hakuna.
Ai, private schools basi. I'm not convinced.
Na hakuna kujichemshia ati uende kwa kitchen useme nichemshie bucket, kila mtu akule maji baridi.
Ehe.
In our school, for context, tulikuwa tunalipa 53,000 per year.
Per year 20
Paia
Per year, like public national public schools, kuna time kuliekwa a rate, like
20K per term.
kulipa paia
how juu ma principals walikuwa na shoot up fees.
prices.
So wakasema standards kama national school, nothing more than 53. If we are supposed to changa more, every like the school parents should be told that tunachanga kujenga,
Fanya
So and so.
sijui kujenga bakery, sijui kujenga nini.
Si tu pesa tu bure.
But if you did 53, you are okay. And we had hot showers.
3 a year.
We had hot si ndio ama tukuwa nayo?
Mlikuwa na canteen?
Kuna tuko na canteen.
Hata si hatukuwa na canteen.
But kulikuwa like, unajua shule yetu ni kitambo sana. Like kulikuwa na
Shule gani?
Pango,
Pangani.
Ulikuwa
So
Pangani Girls.
Pangani?
Si wote tulikuwa Pango.
kulikuwa na a boiler thing.
Eish.
It's not like they were paying for electricity for it. Kulikuwa na like a solar system.
Kwani alikuwa anachemsha na nini?
Like
Oh.
Oh, yes.
ni it's
But still
nyuma ya block yetu kulikuwa na a whole solar system ya maji.
sifanye nilie.
So the taps ndo zilikuwa zinatoa maji moto. Tulikuwa tuna use our buckets.
But pia kuna shower ya, of course shule inaenda ikideteriorate.
One.
Kuna kashower ilikuwa inatoa maji moto, so we used to go, kila mtu anafetch hapo, then anaenda anaoga. But we had hot water at the baseline.
Wow.
Wow, cold showers then, showers si nyingi.
Na ni Murang'a.
Uh-huh.
They were about, I think, like 12 showers. So
Oh.
mi nilikuwa mtu wa kuoga usiku juu mi singetake ati sasa niingie nijipake sabuni nitoke, mtu mwingine aingie arinse.
Uh-huh.
Sijalelewa hivyo man, sijateseka hivyo.
Uh-huh. Eh.
So mimi 4 mi nilienda na doze hiyo 4 to 6 kuta usingizi man. Naamshwa saa ya kwenda kula supper. Oh, tulikuwa tume Wednesday, we were at Wednesday, nimaliza pano.
Uh-huh. Uh-huh.
Visiting day ni Sunday. My hands are blistered so much juu hiyo pano.
Oh gosh, juu ya nini?
So
Mm-hmm.
Wa.
the whatever, what's it called, the visiting day ideally ingeanza Sunday after service.
Okay.
My parents loved me too much. 8 walikuwa huko. Mi breakfast nilikuwa kula na wazazi.
Ooh. Ah, nice.
So walikuwa come, no, once a term.
Was it every Sunday? Oh,
Is it once or twice a term? Once a term.
once a term. Oh, okay.
So visiting day na alikuwa make sure kuja asubuhi na mapochopocho, yani hadi wala sa visiting wamekaa come to dish, because mi hakukuwa na tile time ati saa ati wasi kama mzazi kama kaina sisi.
Mm-hmm. Mm. Eh.
So visiting day madhangu si nishapatikana nimefunga na magozi, nilizafungua angalia tu hivi mkono, alikuwa shamba mzangu mse tumtransfer, hadi alikuwa ashapigia sasa Lukenya, niende Lukenya.
Mm-hmm.
Imagine kama ningesomea Lukenya
Oh, manzeta unge.
singaiteseka.
Mm.
So mzee amesema, oh, because of the results. Tena mimi, because also KCSE is such a prevalent in your head that you did not want to now transfer ni lower my chances of getting a good grade. So me, I agreed, nikasema acha nibaki.
Oh. Oh, juu ya KCSE
Oh, ndo upite KCSE.
Yeah, ndo nipite
Na
because of the
KCSE.
sasa yuko form 2.
Eh, sasa niko form 2.
eh.
So tukaongea madhe nini,
So your hands were literally bandaged.
Oh yeah.
ah,
In a private school?
msee, for double a year, 53 a year na
Hey. Double, yani form one form
Ai, na wewe unalipa 100 a term.
so a term. Hakuna hot shower,
yani
Ni smoky tu.
kitanda ni ya chuma,
umesoma miaka 2 Pango na term moja.
mattress ni kale kasalami na ishanga, labda uibe ukuwe na mbili ndo angalau usilale hapo juu ya chuma kama mshikaki.
Oh God.
Wow.
So
You can tell profits ndo zilikuwa zinakuwa made hapo.
ayo wasa alikuwa kula do hadi the junior teacher had a car.
Hiyo ndo baya private schools.
Mtu ameingia teaching practice, ikiisha kona gari na unaiona tu.
Hey.
What is
Na ngoja, shule mlikuwa kama wangapi? Like tuseme form 1 to form 4?
3000
3000.
Oh, that's way more than us.
Hata that us were like 1000.
kwa watu wengi,
One.
1800.
na nisi ndo tulifluctuate number hadi tukajengewa sasa do mingine.
Wow.
Like it used to be like 1500, 2K, then now sisi wewe tulimaliza primo 2012, sasa tukiingia 2013 ni watu wengi sana.
Na ngoja, it's not nini, hakuna watu wa sponsored, wote ni private, like parents are paying.
Eh, hakuna mtu sponsored. Kwa sponsored labda tu alipe tu na wewe uende.
Wa. I hope principal wenyu ako na nini runda.
Manze, because 300 3000.
Ama director or whoever. That's a money making machine.
Yes.
Mind you, there's some other extra costs. Kuna trips, kuna tuition, kuna revision, which is paid through the school.
Wow.
Si ati ni deal ya kando, ni system iko. Then payo this thing, if you see at the end of the semester, term, si results mnafanya exam na kuna results, we pata below C plus, unarudi shule 2 weeks. Kani midterm, unarudi half of the midterm.
Oh.
Nilifanyika midterm moja once. Tangu hiyo siku nilidecide kusoma.
So when people have closed for holidays, you have to stay and be taught.
No, you come back.
Earlier.
Or you come back earlier.
Earlier.
Everyone below C plus, you come back like a week earlier.
Oh.
Mnafunzwa. Literally
Unafunzwa.
Oh.
ni ka tuition.
Kuna mi nilifanyishwa midterm, thank God, but hizo siku mbili,
Ngoja, so midterm yenyu ilikuwa 2 weeks?
ah, silikuwa like 4 days.
Oh, 4 days. Eh, ningeshangaa.
The normal too.
Eh.
Weeks wapi?
Eh.
They need you back there.
We.
So if you got a below C plus, ni kwanza unajua ni kitu ilikuwa inasomwa, like now among the forms, kila form iko na like the playground.
Aha.
So the day before going home, kila mtu anakalishwa, results zinasomwa from the bottom to the top.
So
Form.
Bottom.
by the time unaenda kulala hiyo day, unajua kaa unarudi ama kaa unaenda home.
So mnakalishwa and names are read.
Oh.
Names and marks.
Oh. So ule Mutiso ulisema
Kai.
Mark Mutiso, C plus, umeponea wewe.
anaitwa Mutiso.
Ah.
C, just know you're coming back.
Oh gosh.
Na hiyo ni the day before unaenda home, so hiyo day hata huwezi furahia juu unajua unarudi.
And what walikuwa top students, what was the prize or anything?
Singejua, I was not one of them.
Oh.
Oh,
Mi nilikuwa naponea tu.
hawakuwa wanapewa publicly.
I don't think so, labda kuambiwa good work tu.
Oh.
If they gave anything kano, mi singejua, mi nilikuwa naponea tu.
Okay.
See, watu walikuwa wanapewa voucher za Naivas za
Mm.
Hey, shule yenyu
kwenda kushop.
Oh. Ukweli.
But ilikuwa kama umekuwa number one through there, but they used to be announced like during prize giving day.
I couldn't tell.
Oh, I know, 'cause my desk mate anaitwa Hazel alikuanga anakuwa number one, so aliwahi pewa vouchers, I think ya form 2 na form 3 alikuanga na voucher ya 3K ya Naivas.
Ah. Oh, by the way, Hazel alikuwa number one. Oh.
Yeah, could go shop.
Can't relate.
Prize giving day, a concept.
Yeah, amkuwa mna appreciate the top performance.
Ah, mzazi wako ako appreciate.
Wow, crazy.
There was nothing like that. Shaming ilikuwa, lakini ya kucelebrate,
Mm-hmm.
Yeah, that's a thing about
celebrate tu.
Oh.
844. Like, you'll be shamed for doing bad,
Yeah. Shamed. Ila siku
Yeah.
lakini ukifanya vizuri,
utapita watu wamenyamaza tu.
Mm.
it's like it's expected.
So mi nilikuwa naponea tu, make sure niko above C plus.
Mm. C plus. Mm-hmm.
So that's how I survived. Oh.
Guy, co-curricular, anything?
Now co-curricular zilikuwa, kulikuwa
What?
Mm-hmm.
na rugby was really big, basketball also. What else were people? Kulikuwa na swimming. What else was there? Kulikuwa na tennis.
Mm.
Then now clubs, kulikuwa na clubs nyingi, music, arts.
Swimming ilikuwa?
Swimming, okay. Mlikuwa na swimming pool in shule? Oh, okay.
Music, art. What were the other co-curriculars? Aviation ilikuwa inatitaka co-curricular, lakini bado ni subject, aviation engineering.
Oh yeah, aviation.
Oh.
So our free time wanaenda aviation lab, maybe wafanye
Mm-hmm.
But people were doing it as a subject.
metal work. Yeah.
Okay.
But after form, when you get to form 2, you have to do the medical evaluation.
Oh.
Oh, what's that?
Ka mimi niliambiwa siwezi fanya 'cause one, I'm asthmatic and two, I have bad eyesight. Like, pick a struggle. You can't have both.
Oh.
It's also now an extra cost to insure you.
Damn.
Walituelezea when they were doing the medical test. Then they do the drug test.
Mm-hmm.
Oh, how many students used to take aviation on average?
Manze.
Not more than 50. It was literally like one class of people kama ungeweka pamoja.
Okay.
Hey. Na ni wale machopi?
'Cause unajua pia kwa aviation kuna watu wa flying. So kaa huko kuflying you need money, 'cause times a break unapelekwa Wilson if you're doing the flying, the piloting and not the aviation engineering.
Okay. Uh-huh.
So few people.
Mm.
Was it an extra cost for them to do aviation?
Of course. No, it was in their fees.
Or ilikuwa kwa fees?
But sasa hizi za Wilson nini, extra cost.
Mm-hmm.
Because I think nishaongea na mse alikuwa Mangu na alikuwa ananishow kuna aviation, yes, but ni rich kids pekee walikuwa wanafanya because there's more to it.
Oh. Mm-hmm.
That's the problem. Unaweza ingia, but shida ni sasa utaambiwa after hii form 4, now go to an actual aviation school to do the engineering, na hizo prices manze zinatoanga watu wengi.
Like you still need money.
So unaambiwangwa tu this is so will you be able, wanaambiwanga tu wazazi. So
Eh,
Oh, kama utakuwa able kulipa.
mzazi amake your decision. Ndio akianza isikuwe waste tukimaliza form 4 na you did a subject that you cannot continue with.
form 4, you cannot continue. We, crazy. So hiyo time ya after punishment, like ngoja ilikuwa
Manure.
Manyo.
Form 2.
usiku.
Oh, after 6 sasa, after kula supper, unaweza rudi daro.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, so hiyo ndio time pekee mnaingia daro.
Ndo catch up.
Ndio catch up sasa na ma assignments manini.
'Cause si ati
Si ati ni free time umepewa.
you're still expected to do
Mwalimu anafunza, mi najaribu kufanya assignments za leo juu zinachukuliwa kesho na cha
Ongoja, you had night classes?
7 to 10 or 7 to 11.
prep or class, like a teacher is there.
Bro.
Class, our teacher is there. Kwanza hizo ndio zilikuwa triples. So naamka Wednesday ilikuwa triple history. Tuesday night ilikuwa triple English.
What the fuck is triple
Bro, what
Friday
history?
are you mnasoma saa ngapi?
unakaa hivi na mwalimu hadi una memorize face 3 hours na umse.
And what's your time to read by yourself?
Eh.
Weekend.
Kama in form 1 and form 2 kwa nayo labda usome 4:30 ile free time.
Oh, but mko na walimu back to back. So assignments zinafanywa saa ngapi?
Hadi Saturday na Sunday usiku ni si we pata tu time. They really didn't care about it.
Ai.
Now that you mention it, there was no gap at any time ya wewe uende
No.
Yeah.
usome.
Eh, 'cause sisi jioni after supper, that's prep.
Hizo zilikam sasa after ume drop classes, sasa ndio, oh, mi sifanyi physics, niko na hii free.
That was your time.
What subjects did you take?
Oh.
I did kwetu chemistry was compulsory.
Mm-hmm.
So I did maths, English, Kiswahili, biochemistry, history, CRE and computer science.
Mm-hmm.
Okay.
Okay.
Straight A computer, by the way. Nilikuwa nafanyia watu project.
Wewe, period. Ah, nice, nice.
So yeah, I love computer because it was ki home ground. So me Kasiko, because I was also in music club, Kasiko music club, niko computer lab, man meadows.
Mm-hmm. Computer, okay. Uh-huh.
So
Ulicheza specific instruments, music ama?
In primary I did Pioneer did not have a band. In GGS I used to play the tuba and drums.
Okay.
Snare drums.
Mm.
So nikifika Payo hakuna band, so si instruments ziko home, I just nika lose the touch of playing them.
Mm-hmm. Mm. I see. So hiyo ni form 2, first suspension. Kuna suspension ingine?
Midterm. Form 3.
Oh, kuna ingine?
Nini? Si alisema first suspension nikajua, oh.
Mean sasa, if you remember, I don't know if you guys were too young, kaze nakumbuka event ilikuwa inaitwa Daylight Festival.
Uh-huh. Eh. Daylight.
Ilikuwa inafanyika Splash. Hii kitu ilifika hadi kwa magazeti because it was debauchery for teenagers.
Oh.
Splashy ya Kiambu Road.
Ah, Langata, the old one.
Langata. Oh, okay. Sijui.
So it happened during the April holiday.
Nimeisikia though. Mm-hmm.
Kesi ikatokea 'cause mapicha, see, that time is when now IG is popping, so guys are posting on IG.
Ini 20?
Yeah.
20, nilikuwa form 3, 2015.
13, from 2, 2015.
2015.
2015.
Okay.
Yeah.
So ndo time IG na pop, so guys are posting. Kumbe what media houses zime pick up the stories, zimesema underage drug sex party.
Oh.
Event nilidropiwa na mzae wangu, mind you. So vemilingeo kesi now
Oh.
Mm-hmm.
Payo had the whole, they did have the privacy issue. So now they used to snoop on like the students' social medias.
Mm-hmm.
So mi nimepatikana.
Oh.
That time is when I was starting out doing photography. So si mi nilienda kupiga mapicha.
Mm-hmm. Ehe.
Picha ziko na signature yangu hapo chini, Emmanuel Mukabi.
Manuel Kabi.
So tumerudi, tunasikia tu fununu. The first week unajua ni kuchill tu.
Mm-hmm.
Second week unaanza kuona watu wakitoka ofisi, nini, anaenda home. Unajua ukitoka ofisi most of the times utarudi daro.
Ona ni watu ulikuwa nao kwa hiyo event.
Watu tulikuwa nao, classmates wangu, watu tulienda tulidunga hizi vitu pamoja form 2. Haya, so mi naona watu wameitwa.
Uh-huh.
So ubaya, you can't know what's going on. Juu mtu akiitwa, mzazi anakaa anaenda home.
Akuje kureport back
Oh.
Arudi daro.
kusema wasee ni kubaya.
Arudi daro. Si mi nikaitwa. Kasema ayaya again.
Again.
So, kwanza hata sijui nini nimeitiwa. So niko hapo tu nangoja tu. Nikaingia, nikasema ati oh, waliprint hizo picha akaniweka hapo kwa meza ati yeah, these are your photos.
Mm-hmm.
Me, it was not a problem because me, I was just practicing my hobby. Me nilikuwa naenda tu kupiga mapicha.
Mm-hmm.
Kasema yeah, they're my photos, ati why were you at that party, did you do drugs? Nikasema zi, mi naenda tu mimi na kamera yangu. Na hata pigia mzae, yeye ndo alinidrop huko.
Eh.
Si wakampigia.
Were they bad photos in any way whatsoever?
No, just photo of people smiling.
It's just teens having fun.
There was no photos of actual at yo drug use.
Photography, yeah. Mm.
Just oh, ni pool party, watu wako na mabikini na mashorts nini.
Eh, eh.
So kwao that's very immoral. It was a very like conservative school.
Ah, okay.
So mzaa amekam, story imegeuka. Yo, you know, this group of people are the ones who are bringing drugs into school.
Mm-hmm.
Kasema nipelekeni drug test. Hawataki. Hawataki. Hadi mzaa alisema si tuwapeleke tu drug test.
Eh.
Si nikapigwa sasi yangu ya 2 weeks. For taking photos, mind you.
Wow.
Na hapo ndo nilisema hii kitu lazima itajipa. Lazima nitaforce.
Hapa Mister alisemaje?
Nani mzae?
Mm.
Hii ilikuwa understandable juu si literally yeye ndo amenipeleka hadi event na yeye ndo amenibuyia kamera natumia.
Eh. Mm. Mm.
So si hiyo time nikachill tu. Hiyo 2 weeks was just chill. So nilipelekwa church niombewe.
Wow.
So yeah, only those two. Anything else nilikuwa kula tu pano.
Ngoja sasa, na after hiyo statement ya like kulikuwa na any sort of treatment? Naweza penda kujua ka kulikuwa na serious classism, because naweza imagine.
See, most of watu tuliekelewa kesi tulikuwa mabeshte wangu Eastlando. No, they were saying it's an Eastlands problem. You know, some of them got expelled. Actually, only 3 of us came back. Me, Jeremy, na Chris.
Mm-hmm.
Everyone else got expelled, like in Aento, nini.
Na ni juu ya kesi ndogo ndogo tu hivo.
Walikuwa watafuta tu ndo waseme, watu wa Eastlando waishie. Because I remember even when we came back, nakumbuka our form master alikuwa anaitwa Mr. Karo, alimention akasema, you're very lucky. We would have gone away with all of you. Meaning watu wa Eastlando.
All of you.
So niko form 3, South ishakuwa minutes.
Oh.
Juu niko na dare watu wa Eastlando na tuko wengi. So
Ngoja, nini kwa streams mlikuwa mnaekwa according pia to where you stay? Oh.
according to the way you reported to school. So sisi tulireport watu wengi pamoja 'cause we were nakasema, "Ah, unaenda payo, twende hii siku basi."
Ah, I see. Oh, ah, okay.
So mi nikaland South, me and my homies, not all of them, kuna kareshuffling kiasi walifanya, but a couple of us. So the exam ya kufunga mwaka ya Mao tumecheat sisi sote.
Yeah, form 3.
Sasa mwalimu wa Mao ameshika nare, sema, "How can all your answers look the same?" Sijui aliongelesha prinsi aje, si hatukujua, si tulijua kesi imeisha hapo. Narudi form 4 hapo kwa gate naambiwa watu wa form 4 South this year hakuna South, imedissolviwa, murushe madaro zingine. Hadi now a new class was created in form 4 called Central now in place of South.
Oh.
So mi nikarushwa Central, watu wengine East, North, P. Kasema hiyo daro tu imekuwa too much, we've dissolved it. So
Oh.
You had new classmates in form 4.
hakuwa na form 4 South.
So, okay.
Now imagine kuingia watu wamejuana kutoka form 1, we ndio mgeni hapo. It was hell, but I had like two friends in Central. Plus the class teacher was cool, alikuwa ananiaminia. He was a real chill guy, Mr. Rotich. Very nice guy, kwa mtu mpoa.
Shout out.
No way.
Juu now despite everything happening, yeye ndo alikuwa anisimamia hadi now to other teachers. Juu kuna venye ungeona anakutafuta sana. So Rotich was a good guy. Central pia walini accept. Imagine I came nikakuwa sasa mtu wa Central sasa, kwa sasa ntadu.
Oh, interesting.
So by the time we're getting to like second term, mi hata nishakubali, though bado watu wa South tulikuwa wapatana kwa dom nini tu small small meetings zetu. But yeah, it was kind of shocking, unaambia unarudi form 4 January, unaambia your class is dissolved. Una sai kuna class list, unatafuta jina yako umekwa wapi.
Oh.
So mi nikapelekwa Central.
You.
So was there some, kulikuwa na bullying? Like kuna msee wa Maseno alikuja akatuambia watu walikuwa na ma issues, the prefects hadi were beating people. Like, was there like a bullying issue?
Ah, si prefect wetu wako nayo nguvu, but the bullying was not from the uppers, it was more from your age mates.
Oh.
And now me being a bigger guy, of course, kwa target.
Uh-huh. Uh-huh.
But me, it never really fazed me. Mi kan kwa novel yangu nanaweza doze na bado nina funky zangu za music.
Oh, uh-huh.
Never. But there was also now a classism also
Kwa sawa.
Mm-hmm.
of leave the physical appearance. Sasa there was like two trips every year, international trip and a local trip.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So wale wanaendanga international trips nikaa wote, unaweza pata watu wamwendi ni like two people.
Uh-huh.
Like everyone can afford the international trip.
Kila mtu analipa sijui 300 to Dubai. Not with my dad.
Hey.
Mi labda hata ile 50 ya kwenda coast, lakini Dubai, it wasn't happening.
Oh, damn.
So ulikuwa among the two.
But by that time you know
Ulikuwa among the 2 to 3 who have remained.
wacha warudi. Ati, oh, you know, you don't know. Like, sasa mi unataka ni do?
Watu wakienda trip ulikuwa unabaki shule ama it was during holidays?
Ah, it was during the holiday, but sasa kurudi now there's a majority of people who have the same shared experience, same nini,
During the holidays. Yeah, wanakuja na talk about it.
You remember nini nini?
mambo ya viatu, like some dumb shit. Juu umevaa Toughees, amebuy zilikuwa zinaitwa aje, masharpshooter.
Oh.
Ungepata mtu anaiba Toughees ndio arushe, si ati anaiba ndio avae. Ile sasa uanze kutafuta kiatu 'cause anajua una watu walikuwa nakaa mna spare viatu kaa tatu huko na that one. So mtu angekuchezea arushe.
Juu anajua utateseka.
Anajua una spare.
Oh, damn.
Kuibiana mattress. Some fights here and there.
Fights cause of?
Si mtu tu anakutest tu. Like mtu sasa wewe umechill, mtu akama kupiga kibare.
Mm.
Sasa if you don't do nothing, wewe ndio mnyonge. So you have to
Oh,
And that's how a fight starts.
take it extreme.
I see.
Inaanza na kitu ndogo ndogo, labda umenipush kwa line.
Mm.
Inafika tu point ya fisticuffs manze, hatuwezi ishi hivi.
Eh.
Because at some point if you don't fight, wewe nawe ndio utakuwa mnyonge na watu watasema huu ndio mnyonge wa hii mwaka.
Nyonge.
Yeah.
Oh.
But me, I had no miss quite fight, but the homies I had ni kuitana tu hivi, yo, huyu jamaa amenichokoza. So that's why JB nini mnajijua, sikuwa ingia shida juu yao.
Mm-hmm. Oh.
Even the form fours akina Winslow, now ndio time nikiwa younger than them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the bullying was more within your year and your whatever than at the uppers are bullying you.
The uppers.
Nachokozana tu nyinyi kwa nyinyi.
Oh. Okay. I think from the two experiences people have shared, wamekuwa na like a weekend challenge. Did you guys have something like that? Considering mesema ilikuwa a conservative school.
Even how religious was your school?
Yes.
They were not so strict because even the Muslims had their mosque room na hadi walikuwa na diet ya hadi Ramadan walikuwa na accommodatiwa.
Mm-hmm.
But it was very, what was the, you had to be Presbyterian by chance. Me personally, I'm Anglican, so me your service was like a new thing to me. Ati sijui ati pastor anakam.
Mm. ACK na Hiyo nini inakuanga different?
PCA.
Very different.
Different.
Presbyterians are the like, how do you explain it?
Ni akina sisi.
When Presbyterian?
Mimi ni wa PAG.
Bora si PCA.
Pentecostal Church of God. Assemblies.
PCA mi najua tu kuchanga.
Yo. Kwanza kwa sababu Kikuyu hiyo ndio church ya Shag.
Eh, hiyo ndo church.
Oh, okay.
Mi mamangu ni wa PCA, nimeenda naye church mara kadhaa.
So it was, if you're Muslim ukaaccommodatiwa, but they didn't want to hear you are Catholic kama you're Anglican nini. Presbyterian hadi mwisho.
And it was compulsory to go to church and everything.
Oh. To church, was it?
It was, yeah, it was, unless when ni Muslim.
Okay.
You know time Muslims walikuwa wanaokota daro, nilikuwa nasikia jealous. Si ni Sunday, si ati ashaenda mosque asubuhi.
Oh. Mm.
So it was sort of accommodating.
Oh.
But kulikuwa na weekend challenge
Yeah.
Mm-hmm.
from Friday to Sunday. Kwa ina bo.
Mnyi mlikuwa na any like interesting nataka kuona marriage kids kama wameact.
Si walikuwa walituletea Pepe Minambo na I don't remember the pastors they brought because, as I said, usingizi.
Mm-hmm. Sleeping.
Mimi nilikuwa hapo tu kichwa.
Yeah, you really do love sleep.
No, I can explain why, and my therapist told me about it.
We. Oh.
The reality was so depressing that that was how I used to escape it. Hakuna screen nini.
Oh, I see.
So kasi novel ama kuenda kupractice music ama computer lab.
Mm-hmm.
Kudos.
Unalala
Like I really wanted the time to go by.
Mm.
'Cause nilikuwa lala naturally.
Mm.
Hadi kuna time by the waliuliza kama ni mgonjwa. Juu class ya asubuhi nimelala, mwalimu ameenda akaambia class teacher. Ya 10 to 1 bado nimedoze. 4 1 to nini nimedoze.
Umelala.
Ikifika 4 4:05 inanipata kwa dom, nishapena laundry na nimejifunika. Nadoze hadi supper time. 7 to 10 kwanza history, juu tulikuwa na combined classes.
Mm-hmm.
Mimi si nilikuwa kaa backbencher na nalala. 10 ikifika niendea chai, 10 to 11 nimedoze.
Eh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naenda kulala bado. Ndio niamke 4:30.
Eh.
So my therapist said it was like an escape mechanism because sikuwa napenda hiyo shule ya for sure.
Mm.
Sure, for sure.
Oh, damn.
What would you say ilikuwa na set apart in terms of performance? Because I know what Pioneer also grades were up.
Did a good. Mm-hmm. Mm-hmm.
If you can remember, everything changed in my year. How unlucky of me. Because Matiang'i ndo akaingia
Mm-hmm.
2015.
education. Nilimaliza 2016.
Oh, okay. So before
Oh.
Na alikuja prayer day yetu akasema the exam will be hard. Watu wakachekacheka because it was an inside joke about the cheating.
I see. Oh, nyinyi
So
Oh, cheating ilikuwa rampant hiyo period.
wale mlikuwanga mnapata leakage.
Si tulifanya KCPE hiyo time sasa.
Mm. Eh.
na KCPE 2016.
2020.
Eh, tulifanya KCPE 20, 2015.
Tulifanya 2015.
2016 ndio tukua form 1.
2016 was our form 1.
It's okay.
It's just a 3-year difference.
Unaona tuna respect the elderly.
It's just a 3-year difference.
I do respect the elderly is crazy.
Tuna respect the elders. Uh-huh.
Cheki, hata bado siko 30.
Uh-huh.
So, hata next election sitakuwa 30.
Soon. Uh-huh.
But the other one I might.
Hiyo ni next year.
Might. Uh-huh.
So tulikuwa nasema nini? Tulikuwa tunauliza the setting apart.
Nini ilikuwa ina set apart?
Sat apart in terms of performance.
The surety of cheating.
Oh, now that's where things fell apart in your year because 2016 Matiang'i.
Now in my after nisha kubali kuteseka for 4 years for these grades, Matiang'i ameingia, the leakage was wrong.
Oh.
Now mkadi kuna msali faint. Si maths, hiyo ndo time maths walianza kufuata the same timetable every year. Maths ilikuwa ya kwanza.
Eh.
Na mkatoni nikiwa kwa hall nilisikia tu nyuma yangu, naangalia mtu amefaint. Mtu mwingine ana sweat, kuna mtu ametapika.
Oh.
As in the panic that was there, because imagine you've invested your 4 years on that. That was the only thing keeping you at that school. The surety that utapita KCSE.
Ooh.
Utapewa leakage upite.
Upite.
Guy, 2015.
Woo! Simu yangu ikakuwa sasa tu ya IG, kutext sister yangu ni buy airtime.
Oh my God.
Now mimi sijistressingi. Once that maths paper was like that, mimi hata sikutafuta leakage ingine.
Mm-hmm.
Mimi na earphones tu. Sikiza ngoma, natoa stress. Hadi ati watu wameenda ati
Oh wait.
You had phones.
sijui. Umesneak in, of course.
Oh.
Oh, eh.
Hey, unajua we ni bad boy hadi you feel like it's normal.
It's normal, niko tu eh.
Mi niko
Hizi ni gani?
But unajua it was 90% of people wameleta juu tushaambiwa kutaenda hivi na hivi.
common.
So it's not ati si ati sasa walimu wanatafuta simu ndo wachukue.
So watu wako na masimu.
Hata akipata atakwambia usishikwe nayo tena.
Mm-hmm.
Because ni the last time, like simu inahitajika man kwa hizo magroups za nini nini tunangoja kwa, because even the teachers, as much as they have their leakage, they want to cross check with what's out there.
Oh. Mm-hmm. Eh, I see.
Mi after hiyo maende wrong, mi simu yangu iko tu ya Instagram na ngoma.
Sasa wakufaint.
Si alitolewa akaongeza extra time, like it was zako na act genuinely alifaint.
Aliamka tu.
Wakutapika pia akaletwa daktari nini. Then because Payo was already suspected of cheating, heavy police presence, heavy invigilators doubled.
Oh my days.
So hata kama ungedai kucheat, it was not possible.
Mm-hmm.
Literally Always zilizibwa. Nikuona hivyo nikasema hii mwezi sijistress. Ndafanya niko na kichwa najua siwezi kosa C plus. So si mimi nika relax tu and I just did my exams.
Ah.
How did the school perform that year compared to the other?
That's yeah.
The first time hawakuweka kwa gazeti because I used to put everyone in the gazeti double page kwanza. So performed.
Okay. Nobody even got an A.
People got like, I think there were like 3 years and the rest, most of us tulikuwa kati ya C plus na hiyo B plus.
Oh, okay.
Me, I got a C plus.
Oh.
Top 15% that year.
Oh. Amen.
Don't hate. Because I remember hiyo siku ya results, wacha nikushow, si nilikuwa home.
Mm-hmm.
Madhangu ameniamsha amesema, "Oh, results zinatoka leo." Sio time kwanza ilikuwa inaonyesha live news kutoka hiyo morning.
Mm-hmm. Eh. Mm.
Mimi nikasema hizi results hizi pata hii message hapa. Kapigia sister yangu huko, kaenda kwake.
Mm-hmm. Uh-huh.
First time kuonja General Mickens. Actually first time drinking. Hiyo time General Mickens haikuwa whiskey, ilikuwa vodka. Na ilikuwa flavor orange.
Oh.
Siwezi sahau. By the time taxi ilikuwa nakaa msimu, kafanya hivi.
Uh-huh. Mm-hmm.
Kona C plus, nika get bummed out tena. Sasa sanga nyambia, that's good. Watu wengi wako below C plus. So nika relax, but I was really bummed out like before now seeing everyone else's results.
Mm. I see.
But I was so mad. The results were the only reason I stayed there. Then things went mrama in my year.
Then things went mrama in your year. That's crazy.
Sema tu ni sawa.
Si hatukuwahi pata chini manini ma leakage.
Hatukuwahi kuona.
Tulipata kama
Pangani si ni national school.
Nilisikia rumors. Mm.
Matiang'i and who's that guy who came after?
Magoha.
Magoha.
Yeah, like walikuwa by the time we were doing KCPE 2019, ilikuwa streamlined.
Kukuwa na leakage, yeah.
But awkwardly, that's when Pangani started performing well.
Well,
Kwani mlikuwa mna fail leakage ikiwa?
hapana.
I really don't know what the previous years people were doing, but hawakuwa wana perform as well.
Mm.
Damn.
Yeah.
So I think ni geniuses.
That means they were really teaching people there. Just since then, I don't think Payo has gotten that rank since.
Tulikuwa tunafunzwa.
A lot
Oh.
Oh.
of schools fell off.
Yeah.
Oh, I see. I see.
I think maybe juju culture ilikuwa.
It was so prevalent. Ile hadi it's an inside joke.
Mm.
Matiang'i anasema, "You guys read, it will be hard."
Oh,
Watu wanacheka because there's already the routine of there will be a leakage.
I see.
Hey. He had the last laugh for real.
Wow.
Wah!
Poleni, poleni, poleni.
Crazy.
Yeah.
But we are still alive. You went to Daystar.
Ah, tuko high. Life is great, man. Don't let things that bother you. High school is such a small part of your life. It is very impactful, but don't peak in high school.
Mm-hmm.
The tension.
That's what I'll say.
Mm.
Are you still close with your friends from high school?
From high school or any school?
The ones that I do ni wenye tulijuana before. A few si upatana huku nje. Unajua Nairobi ni ndogo.
Ni ndogo sana.
But my friends are my friends. It's very few.
Mm-hmm.
Plus walikuwa ni bully. Ndoka tubisha mtu alinibully. Sasa nikiona nasemanga, kai akisi yangu tu akufe.
Oh, man, never
Yeah, real.
Yeah, so
imagine.
Tumekuwa na guest mwingine sitamtaja. But ashaitia bullies wake goons. Like it
It's
actually, me I usually
went deep like
deep like
see my bully
that.
that.
suffering na mi hufurahi.
It's deep
Eh.
Eh, naonanga mwingine watu walipata ball mapema nini.
like that.
I'm like, it serves you right, man. No, mi si Yesu, mi sikuhurumii.
Oh, I see. I mean, kuna oh, nilikuwa na ex mwenye ako na very intense revenge plan ya bullies wake na alimbully akiwa like 12 years old.
Ha! Ni serial killer huyo.
Yani hiyo plan yenye ako nayo, like sijaiona mtu ana move mad hivo. Like nile tu nilienda home nikakaa nika chill, vitu mingi, hata hiyo hata ni one of many, many reasons, but nile uko
Hiyo ndio ilifanya umwache. Ni shocking.
How can you think of all of this?
therapy like ni yeah, like bullying is serious like that, to be honest. Like it's deep like that.
Because I won't actually revenge, but like if you're on fire, I would not piss on you.
Ah,
Yeah.
Yako iko sawa.
yako
Unaona wengine?
I would just let you die.
kuna wengine ni intense, like bullying really damaged people, so naweza imagine wa mi sijui ka ninge survive it.
Ah, hufai kuishi hivyo. And then therapy, guys, it works.
Oh, it works. Okay.
I didn't go to therapy for bullying, but of course it came up.
Oh yeah, 'cause wanachukua tu journey
So
Nimekuwa.
yako, everything.
lazima build background yako. So I don't really hate them. Actually, I don't give a fuck about them. I'm doing better than all of them.
Yes.
'Cause I checked, I'm a journalist. Nafanya research.
Ooh, period.
Wako, they're not doing too well out here. Yeah.
Oh, okay.
So good for you, man. Ukiwachi double.
Oh.
Guy, is it a regret? Do you feel your high
Na
I
school, if some things went more right?
regret kwenda hiyo shule?
actually just wish I was transferred your time madhangu akisema. I've avoided so many things.
Oh, after the blisters maneno.
Oh.
Because it's student bullying, teacher bullying, like hadi prince yako on your neck, just because of where you're from.
Mm-hmm.
So it was like very like anxiety.
Mm.
I'm just glad iliisha. When nilimaliza computer, unajua hata sikutoka na box.
Oh.
Ile biro nilikuwa nayo niliambia, "Yo, tuishie, mi hakuna kitu nabeba kutoka hii shule."
Oh, computer was the last subject you had.
For me, yeah.
For KCSE, okay.
So madhangu akamkunipika ati, "Where's your box? Yo, tuende. I don't be a second longer."
Yeah.
And they tried emailing me ati, "Come for your box." Nikasema baki, hakuna kitu ya maana hapo. Like, I just sent back, I said, "I'm not picking the box."
Yeah.
So whatever they did with it, ni up to them.
Can sell your stuff and do whatever.
Mi nilitoka na the clothes on my back na biro.
Oh,
If anything, is there anything you appreciate about the school?
man.
Najua kumekuwa na but maybe kuna that one tiny
Honestly, the
Juu
thing.
people,
nilipata a DM pia mse akisema mte mtu wa Pioneer, like it's not what you think it is.
yo, yeah. The people, the friends I made, even some of the teachers, like English teacher wangu alikuwa ananiaminia, alikuwa anaitwa Mr.
The friends.
Reithi,
Okay.
Oh.
class teacher. The people and some of the experiences, like funkies, nini.
Okay.
But the school itself,
Nothing.
Mlikuwa na girls school, girls school. Sorry.
it came nikiwa form 3.
Nimejump. Ah.
It was made na class teacher yetu wa South nakapelekwa kwa headmaster huko.
Which school?
Oh, Pioneer Girls.
Si inaitwa Pioneer Girls tu.
So hapo ndio girls school ilikuwa.
Oh.
Eh, ilianza 2015.
Oh, ilikuwa tu hapo kwa like still
Oh.
No, they built it kando.
in Maragua.
I don't even know, sikuwa ienda.
Basi hiyo Pioneer Girls ndio iko nini? Iko hiyo side ya huko kwetu. Iko, okay. Si kwetu, kwa kazini yangu.
Umepewa kijicho, yani leo
Hey.
Leo pole, ni mkono yangu, ni kukuwa disabled, mkono
unapigana na microphone.
Producer, I hope ziko insured.
imeumia. Pole, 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 pole.
I hope ziko insured.
Okay, Pioneer Girls, I don't know ilikuwa when.
Mi hata sijui. Najua tu I know, but pia there's Pioneer University, si ndio?
Iko. Eh, hizi zote zilikam after.
Oh, zimekuja after.
'Cause mi nikienda Pioneer, it was just Pioneer Boys. Tukiwa form 3 tunaambiwa, "Oh, this Pioneer Girls." Tukiwa form 4, oh, Pioneer International University.
Pioneer University.
Okay.
So naendelea. Nini hizo maprofits zenyu?
Ni
Kama mlikuwa
Yo, hizo 'cause
hizo.
mnalipa that much, that's the only way you'll scale.
hey, I have a cousin there and I went to visit him and they don't think that's changed. Ni wameweka CCTV kila mahali sasa. Same format, everything.
Oh. Hakuna vitu zimechange.
Food, nini, like there's nothing that has changed.
Same. Nilimuuliza, hakuna kitu imechange.
No way.
And it's been 10 years. At least for me, that is.
Yeah.
Hiyo sasa hiyo school fees yote ni ya nini, bro? Na feel hata nikaa nimekuwa na better high school experience than someone.
Ya kuteswa. Wow. Umeambia 53 a year.
53 a year na wazazi walikuwa wakiambiwa wachangishe sijui how much.
53 a year.
Like it's a whole debate.
Kwa hiyo kwanza ilikuwa unalipa ukifika, hakuna ati madeni, ati kutumana home, ati juu hakuna fees.
Hakuna hata deposits nini? Mm-mm.
You clear everything.
All of it. Clear as you report.
Oh.
Ah, I almost forgot. Reporting here tumeskip. Si kulikuwa basi za shule zilikuwa na tupik hapo kando ya Muthaiga Golf Club. The school policy was hair size ya 0, not 1, not 2, 0.
Wait, mnapikiwa mkienda wapi?
Si umetoka home kama mzazi wako ana hiyo time ya kukudrop hadi Maragua, kuna bus system unaweza.
Oh, Muthaiga Golf Club.
Oh, mnachukuliwa hadi.
Eh.
Mnachukuliwa kwa golf club.
We.
Ah, no, not inside the golf club. Hapo nje kando ya Muthaiga Police. Ndio, if
Oh.
Oh.
your hair is above, enda kinyozi ya polisi, mpe mbao.
Hapo.
Okay.
Kuna siku nilinyolewa hadi nilikuwa nasikia nikaa na scrape akili. Polisi ilikuwa 0, not 1, not 2, 0. Tuna shida ya Maragua, hiyo baridi na hakuna kuvaa Marvin.
Naweza imagine hawatumii.
Asubuhi my head was just steaming.
Okay.
So, yeah, thank God.
Thank God for real. That's crazy. How would you say your high school experience, ama your Kenyan school experience, to share like a little bit of primary, imekushape as a person?
For the both, it's shaped me in both good and bad ways.
Mm-hmm.
Because in the good, there's a sort of resilience I gained,
Mm-hmm.
some sort of structure. Unajua kuna ile structure unapatanga in a boarding school.
Mm.
Uamke, umake bed, uoge, that school, build a routine.
Eh, yeah.
But mostly negative. I'm very anxious.
Oh.
I used to have a lot of hate, but iliisha.
Oh. Oh.
Then the fact that I passed that school, every time I go to Shags, as in,
Unaomba upige picha.
Na nakwambia upige.
inaamshanga kitu inside me.
Wazazi wako wanajua you went through all this?
Oh, yeah.
Ama watawatch episode na shangae guy.
Wa my son.
My mom, yes, because I used to tell everything. Mzae, I used to tell him, but he never really like took it seriously. So nitakutumia link, Dad, utaenjoy. Mom knew, mom knew.
Yeah.
See, kila time akasema tu transfer tu, but yo, that dream of the marks ilitoka hapo.
Mm. Of the marks.
So
Mbona ulikuwa convinced hautapita in any other school?
see, because that was as in ukitoka Payo labda uende shule ingine yenye had the same resources za kucheat, labda uende Alliance ama Mangu nini.
The perception.
Like you could not just transfer to another school now expect to get the marks at that time.
I see. Olukenya weren't performing as okay, hata sister yangu alikatazwa kwenda huko.
Lukenya, Laiser Hill, kuna shule tu za jokers.
Eh.
Yeah, so literally that dream of the mark is what kept so many people there, honestly. Yeah.
Damn.
Transfer, very few people ever transferred.
Got you, got you.
What?
Life is so funny. Ubaki huko tena mwaka yenyu leakage zote ziko wrong.
He's a Joe manze.
Bora nilikuwa top 15%.
No worries.
Look at you now, thriving and striving and you know.
Congratulations.
You
Co-founding.
You know, tikiti salama.
ah, yeah.
Titi Salama.
Tikiti titi salama.
So by the time nilikuwa naenda Daystar, hey, mtaanza ingine, mtaanza Kioko Diaries.
Mm.
Super Sewer
Crazy.
Uh-huh. Oh,
Diaries za watu wa uni.
Also mlikutania Daystar sasa.
Yeah.
tulikutiana Daystar by the way. Ulikuwa by the way, how was your experience in Daystar? Juu ni umesema urudi.
This was not, unajua uni no one forces you to do shit.
It was amazing. Yeah.
You can sleep.
Kama utakwenda daro na unajichagulia darasa, mi nayo sikuweka morning class.
Mm. Oh yeah.
Oh, mlikuwa mnajichagulia?
Unachagulia darasa na mwalimu.
So unauliza, huyu mwalimu ako aje?
Unauliza huyu anakwaje? Alafu unachagua.
Kuna wengine ungeipata. So
Oh, huwezi chagua class yao.
Oh, how was that happening?
We
Mnajichagulia?
kwa portal tu
Yeah, we have a student portal where you choose, you pick your units.
can register your units.
So iko na timetable, so unaangalia tu kama ina line na schedule yako na pia the teacher, 'cause iko, yes, the same units but with different lecturers.
Different lecturers.
So you una inquire lecturer gani mwenye hata ukichelewa assignment unaweza muomba ruhusa,
Haitakuwa pressure.
Haitakuwa, oh, okay, mwenye ako lenient.
haitakuwa pressure as much. Yeah, so you pick your nini.
JKUAT sasa tukuwaichagua.
Ulikuwa JKUAT?
Yeah.
Juja. Juja Jamaica.
Jamaica.
Kwa Juja.
Mahali hadi meth inapatikana kwa airport from Juja.
Yeah.
Hakuna kitu exist Juja, nyi mjuangi tu hivyo.
Yo.
Oh.
Hakuna kitu
Badala ya Better Call Saul ni Better Call Karanja.
Oh.
hakuna kitu exist Juja.
Amkuwa mnajichagulia?
Did you live in Juja? In school or
Mm.
Niliishi Juja.
off campus?
Off campus.
Off campus, nje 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 nje. Na weed ilikuwa tu everywhere.
Yeah.
Juja iko on another level.
Juja Jamaica.
But not so much.
No, not so much.
Like ni I think what was Strath pia, like every
It's just that hiyo imeemphasize you everywhere. But
like Juja na pia iko known for what wame mastermind a lot of criminal activities, from hacking banks to whatever.
walai. Mabank robbers.
But it's a good dusty place. If you love dusty places, go live in Juja.
Athi.
Athi River.
Sasa shida za Athi ni very unique. Unaamkia email KWS wametuma, oh, there's hyenas.
Kuna lion ilikuwa inapita.
Unawekewa curfew. Si ati juu ya insecurity, wild animals.
Oh, kuna hyenas roaming.
Mm. Athi River.
Tuna pia Athi River kuna mali.
That's the Athi River for you.
Athi River ni hiking 24/7. Hakuna ati flat ground.
Hakuna so many activities to do.
Hadi kuingia shule ni unaangalia tu hizo block unasema guy nenda hadi huko.
Like your place nilivisit Bridge, nilikuwa tu najiambia, wase wamegrab land mmegrab tu land ya Wamasai, mngeachia tu Wamasai wabaki huko.
Na huko si deep, huko ni karibu na barabara.
'Cause I
Na kwa bridge ni karibu na barabara. Mimi nilikuwa naishi nika distance.
Mind you, kwa Mukabi sasa ni ndani. Like kuna more nini off
Uteremke kidogo.
Oh, kwa ile place ulikuwa unaishi?
Sasa Lukenya sasa uko si ndio barabara tuko karibu na exactly.
Karibu na barabara, hao ndio close to the road.
You are farther down.
There are more houses inside kabisa.
Na ni swimming pool ndio ilinipeleka hiyo apartment.
Na ni swimming pool sasa ndio ilikuwa kwa apartment yao.
I hope ulitumia hiyo swimming pool kweli kweli.
Ah, daily.
Kila tulikuwa tunaenda hata wakaanza kulipisha ati watu si wa hiyo apartment tunalipia hiyo
Oh,
Bana, nilikuwa naleta
swimo.
I'd do the same if I was an apartment.
wasee. Ai.
Ai.
O jamani mtiaji.
Si ni so moja ama so mbili.
Ilikuwa so moja ama 150.
Ilikuwa 150.
Mimi sasa tulikuwa tunalipa, sikuwa tunasema tunaishi na Mukabi.
Alafu alipishe.
Bana. Nilikuwa na a harem.
Tunakwambia tunaingia kwa hiyo pool.
Kona tu mademu anaishi na wewe.
Si juu hiyo ndio ikaanza kulipisha wasee. Juu sasa naona mimi naletanga wasee daily.
Daily na nyumba
Bash.
Oh.
yake pia ilikuwa nyumba ya bash.
But that's not bad, surely.
Ai, wacha tu swim.
Acha watu waswim, maji iko.
That's not too bad.
Kwani nani amekwambia hiyo pesa ni ya kuchangia mzinga? What do you mean tuna
But swimming pool huko inaweza bang juu hiyo joto iliko huko.
Bana. Yo, ilikuwa unatoka hivi class unajirusha tu kwa
Yeah.
Was that the
maji.
Swimo.
only one? Were there the only good pool?
The only good pool.
There was another one.
Hizo zingine kuna Savo ya Athi River, Orange County.
Oh.
Oh,
Kada ka small pool.
sorry, sorry, Billy, sorry, sorry.
Savo, oh, kuna Savo.
Kuna Savo, yes, inaitwa Savo Orange County.
Oh, Orange County.
Oh.
Kumbe ilikuwa Savo, interesting.
But well, me where I lived was the best. Hizo zingine sijui because I never lived anywhere else.
Ai, Lukenya pia yetu ilikuwa poa. Ama ulionaje nyumba kangu?
Mali mlikuwa mmemount tablet.
Kanyumba kako kalikuwa kazuri. Okay, that's
TV yangu ndo anaita tablet.
Ai, kwanza that room was smaller than mine and I was paying less.
hata tablet ametry.
Krypton zilikuwa 10K, mlikuwa mnalipa ngapi?
But ilikuwa na feel like a nice
10-5.
So 5 Sony ya tablet kumountiwa.
compound.
Si pia wifi ilikuwa yao.
You were paying how much?
You were paying for your Wi-Fi, sindio?
10,000.
No, you had your
There's Krypton's Wi-Fi, but me, because of the work I do, I used to pay for my own Wi-Fi kando.
Oh yeah.
Oh.
Ah, it was a decent house.
See, but it was a decent house.
It was cute.
Asikudanganye, room ukitoka kwa bed urushe miguu hivi uko kwa kitchen. Na ukisimama uko kwa mlango.
Lakini ilikuwa na, hapana, ilikuwa imekuwa enclosed vizuri.
Ai, si ule best yako nilikuwa nashinda hiyo room manze kuishi watu wawili ni kuistretch.
Nani beshte yangu?
Ya, uliishi na mtu.
Ah,
Na wakili ya quick one.
Wazazi watasikiza.
No, I mean me, not her, me.
sikuishi, usikuishi.
Kuna best yake alikuwa anaishi kwa sasa nilikuwa naenda kutembelea man.
Alikuwa anaenda kutembelea.
Sikuwa napenda kukaa huko for long. Hata nilikuwa nasimama tu nje tu.
Ilikuwa ka cute space.
Ukishaingia nyumba imejaa. Mi nikiingia nyumba imejaa. So, waambia chukua vitu zako tuende tu kwangu.
We, pole.
Hey, kwake ndio sherehe nini.
Ilikuwa studio pia? Ama it was
Yangu.
A bigger studio.
Just a bigger studio.
a bigger studio? Okay,
Very big.
Haiko ati sikuishi one bedroom.
got you. Got you, got you, got you.
Yeah. But oh well, thank you so much for coming.
Yeah, that was cool.
Ilikuwa so interesting. Like mi sikuwa najua. Mi by the way ilikuwanga a dream to go to a private school. Like I was so jealous of my sister. Juu hata I don't think amepata public UN for once.
Sister kwa amezitoka kuja?
Sistangu
Alienda shule gani kwani?
alikuwa alianza Maria Soti, Maria Soti iko LD, alafu Happyland, akamalizia Happyland.
Happyland yenye iko Eastlands.
Sasa kuna senior school enye iko Kajiado.
He.
Siku hiyo ya nini iko Buru.
Naijua.
Sasa
I'm like, Happyland is a
Najua hata mimi najua Pilandia
oh, sorry.
familiar name.
Bull.
Sasa Happyland Senior School inakwanga Kajiado, ni boarding school. Sasa alikuwa tu huko.
Oh.
Boarding primary.
But
Ah, high school.
High school.
high school. Juu alitransfer alikuwa Eldoret. Shule hiyo shule inaitwa Maria Soti. Pia ilikuwa private school pia.
Mbona alitoka?
Baridi, ako na mashida za kifua, chest, like
Oh.
Kadelicate msimtese.
chest, ako very delicate.
Na wewe mbona ulirushwa tu Pangani wewe?
Ngoja, mlikuwa primary gani?
Nani? Mi primary school yangu ilikuwa inaitwa Bishop Palo.
Iko wapi hiyo?
Ilikuwa Murang'a. Ilikuwa like a girls boarding school.
He.
Yeah.
Was it nice?
Hiyo ni mateso.
It was okay.
Oh, but wewe ulikuwa unataka kwenda boarding.
Mi nilikuwa takwenda boarding juu ya kukonda and stuff. And wewe kulikuwa inaitwa?
Alafu ukaenda Pangani.
Yako ilikuwa inaitwa?
Tender Care Junior Academy.
Iko wapi?
Komarock.
We academy.
Ah, watu wa East, watu wa East, fuck sure.
Ningekuwa pioneer.
We, manze, but oh well, every day tuna learn, tuna different experiences.
Hey.
I mean, si kuteta sana na Panga. I think pia hiyo prestige, low-key na feel wazazi wangu wanapenda hiyo story ya ego. So unajua mtoto wangu ameenda national school nini, but pia mi ilikuwa tu pia from a point of safety.
Ako Pangani.
I don't think wazazi wangu wananiaminia nilikuwa ka genius hivyo. Sikuwa ka genius like that. Unajua ukienda national school maybe uko assured utapita KCSE.
Oh, ilikuwa assurance ya atapushiwa.
Sasa private, pia sistangu kulikuwa na pressure. My sister was supposed to come to Pangani as well. Unajua by the time si babangu alikuwa hiyo PTA ama kwa nini
Mbona kwenda? Bedhe babako ndo alikuwa parent representative wa whole form
Hey.
representative.
4. Imagine.
Sasa by the sistangu alikuwa kuja Pangani.
Didn't work out.
She said no.
Alikataa. Oh, wewe ndo ulimpea matrauma.
Na mimi hata nilikataa ende huko juu by the time hata we were leaving the school bado ilikuwa inaongezeka. Like me, I feel like systems are going to change. I don't think it's the same. I think different people in different years have their wako na different experiences.
Different experiences.
So yeah, but oh well, nili national school yangu nili get to experience friends. Sasa kama ningeenda private school hatungeipatana.
Oh, yeah, mlipatana high school.
Tulipatana high school. So
Pangani having hot water stamped me walai. Na sisi tu hatukuwa na maji moto. It may make it so much more worse to consider.
yeah, sorry man.
Sorry, sorry. Na pia sisi tulikuwa na eggs. Okay, smoky ndo hatukuwa
Saturday
Scrambled ama boiled?
nayo. Boiled.
boiled.
Hey, nani atascramblia shuleni kama yeye?
Nani atoa scrambled?
Nani ata scramble?
But sasa ukiangalia hiyo price difference, okay,
Double for a term.
hatukuwa tulikuwa tunajua share nguo for sure, hatukuwa na laundry
Oh, okay.
Hatukuwa tuna laundry service.
service.
We, hiyo ni kali.
Mattress zetu hazikuwa that thin, nimesikia zenyu zilikuwa thin.
Zetu zilikuwa quite comfortable.
Hey, oh. Ooh.
Rooms zenyu zilikuwanga
Unajua ilifika point I had to create an excuse ndio, not an excuse, I'm asthmatic, so I said I can't use the school beddings and the mattress. So mi nikakuwa na mattress yangu na duvet yangu.
Oh.
Actually, I forgotten to add that part.
Ooh, okay.
Oh, makes sense, makes sense.
Ka asthma.
Ah, valid.
Then what else? Our rooms also had 8 people.
2, 4 pairs of double deckers.
But very cute rooms.
And they were really, really nice. They were nice rooms.
Mlikuwa na rooms, like rooms ama
Si ilikuwa cube of 8.
Yeah, juu ulikuwa umesema mlikuwa na cubes.
na room, mlango.
Eh, wako na mlango.
So
Oh,
Mlikuwa na
unaona ni
amkuwa na mlango.
milango?
different.
Si ndio?
There's yetu
Like
Bro, hakuna milango.
ilikuwa na mlango, wardrobe, study area in the same
You guys are doors. Wardrobe.
hey!
room.
Sisi box kulikuwa na rails uko juu. So weka box yako.
Yeah, crazy.
Ati milango.
Like ulikuwa unaingia kwa room, kuna
Room yetu iko na mlango.
Unajua Pioneer form 4 block haina milango, alisema form 4s don't need doors.
bed moja pedi.
Lazima all the other form, mimi na form 1 to 3 kulikuwa na mlango.
Au zingine zilikuwa nazo. Kwa mlango.
Alafu hii form 4 ni ukuta tu na shimo yake.
Oh. Oh, damn.
There's no doors. So mwalimu anakupata live live vibaya sana. Kwanza nikawa alikuwa ameambiana they don't wear sharpshooters, walikuwa wanavaa marabas. So huwezi msikia. Unastuka tu ako hapo.
Ameingia.
So I'd forgotten that hako na milango and I know that's a policy they've not changed.
Yeah. Tulikuwa na mlango na wardrobe
Hakuna
Oh, si tulikuwa na
na,
wardrobe, tumia box yako weka juu ya rail.
but I think the only thing that ilikuwa inafanya Pangani feel hivo, it's because it was constructed for Indian kids.
Oh!
Pangani was an Indian school.
For the vegetarians.
We utafanya tukansoliwe.
Hata tulikuwa tunakula nyama. Oh, jokes.
The smell of onions, man.
And garlic, and garlic.
Wacha kutudanganya. Kwani who made chicken curry? It's not Kenyans. So chicken curry ilitokea wapi if they don't eat?
Nyama.
But ilikuwa constructed for Indian kids.
Tandoori.
I think ndo maana ilikuwa ina feel hivyo.
Ingeitwa masala hai.
I think ingekuwa constructed by Africans for Africans, aingekuwa hivyo.
For Kenyans. Mungekipata.
I really don't think.
Nilikwambia shower system yetu tanki iko tu hapa, naona hadi maji ikinifikia.
Yeah.
Ati hot water.
Juu walitengeneza wakijua this is for a certain class of community.
Mapatel.
There's Europeans, there's Asians, and then there's, so I think that's why the school was good.
In white people, then Indians, then the rest.
That's the only way I think that school was good.
Doesn't matter, bora tulikuwa na pia tulikuwa na swimo, by the way.
For the Patels.
Tulikuwa na swimo.
Ala.
PE zetu tulikuwa tunaenda swimming. So ni crazy. Kumbe school fees ya 20K inaweza fanya kazi.
Inaweza fanya kazi. Na ya 100 mnatajirisha tu walimu tu.
Manze, that's crazy. Wow.
Ndio maana kuna Pioneer University. Hiyo ni investment. Like, it's a
That's an
But who even studies there?
limited
Me, I
investment.
company.
know no one who studied there.
At Pioneer Uni.
Mi sijui mtu ameisomea huko.
Oh, uni sijui, hata mimi.
Hata mi uni sijui.
Yes, so tell me if it's a serious university.
But high school, I also, nilienda JKUAT with someone mwenye alikuwa hiyo shule yenyu.
Pioneer.
Pioneer. Alikuwa sawa.
Alikuwa na good experience.
Hatukuwa ongea sana, anaitwa Bruce.
I am usually concerned.
But nakumbuka tu tukiwahi time tulikuwa tunaongelea story za high school, hakuwa na any posh school story. Na nilikuwa nashangaa, ai, sasa huu mbona ulioga maji baridi wewe?
Si huyu ni wa Pioneer anachangia nini? Manze.
Kitu noma kwa hiyo shule ilikuwa tu basi. Ilikuwa kitua basi. Basi ya kimataifa. Na kwenda funky kwa arrive in style.
Oh.
Yeah.
No word said, tushamaliza madem. Basi kuna hadi hydraulics.
Wewe.
Hey.
Ah, na dere alikuwa anajua kucheza nayo. Tunaingia hivi ground nasikia tu.
Hey.
Ah, saa hizo ni mashule za
Wewe.
Hey.
ocha.
Cool kids.
Madem ana go crazy. Do you know tukaenda a lot of private school functions.
Damn.
They were in many. I remember there was maybe Riara for music and rugby, watu walikuwa wanaenda labda ma friendly na Saints na nini. Lakini hiyo basi wherever we were, ilikuwa ka Rolls Royce. Swear down. Mimi na Cairo kitu tumeachana tu miaka.
We.
Lakini nayo tulikuwa na dropiwa na gari za kimataifa.
Relax dear, relax dear.
Okay, that was the one big positive of that school.
Usiende sana.
I don't know.
Umeenda sana.
Oh.
Yo, kuarrive nayo basi ilikuwa kuarrive. Haikuwa kuarrive, ilikuwa kuland.
Wewe.
Good stuff.
So, one of the few positives.
Well, damn.
Basi ilikuwa cool.
Na friends, I mean, I guess.
Yeah.
Friends, experiences.
Anyway, I think this imekuwa such a healing episode. Si feel nime miss out so much on a private high school.
You don't.
Oh, mi nilikuwa najua stand up private high school, so I really don't care much.
Oh.
Ka tuliteseka, it's like, okay, wewe uliteseka for more money, mi niliteseka for less money.
Mi niko, basi siku miss out on a lot. John, na mi nakwanga tuna hiyo, what if singeenda Pango, like nini ingekuwa
I could miss.
Oh.
aje? But I feel healed. I love this episode. Anyway, I think kuna kitu ya kusema before tumalize.
Yeah.
No, just plug myself. I am a co-founder of a ticketing and events company called Tikiti Salama.
Yeah.
So have us for your events, your parties, nini, safe, secure, and speedy.
Nice.
Follow my IG, Mukabi made this everywhere.
Yay.
Don't follow my Twitter though, you won't like it.
Oh.
Twitter ni siri yangu hadi iko na padlock.
Hata repost zako by the way wanakujudge.
Oh.
Nini za TikTok?
Story for another time.
Za TikTok.
Anyway, thank you so much.
Aya, mbona mmejoniza if I have anything else to say?
Anything. Leo ilikuwa private
Imagine.
I'm really looking for certain schools.
conversation.
I'm looking for a Kenya High story. If anyone wants to ama you know someone who can come through.
I'd like to hear from like MFA.
Yeah, pia suggestion zenye
Moi Forces Academy.
Also pia shule private. Guza guza watu wa Lukenya.
Oh, hata Lukenya.
me, no, like hata like a Brook House, that type of, I want, because literally we want to see how different
The
Schools were,
schools were.
experiences were.
yeah.
Kenya High ni juu najua some tea around it, but I need someone to come sit with us and give us the juice.
Give us the juice. Alliance too.
Ngoja, Kenya High ni hiyo shule kuna mtu ali pass in the school.
Alliance I can easily get.
Ati?
Kenya High ni hiyo a girl died in the school.
I don't know.
I'm not sure. I don't.
Because nakumbuka there was a case like that.
Yeah.
Hata Gilgil ishaikuwa na actually two cases like that.
Gil, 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 Gil.
Gilgil nayo imekuwa notorious for that.
Nimekuwa na, I know someone Olunaya alikuwa Gilgil.
Oh. Oh, mwambie akuje,
Nitamuuliza.
Ah, yeah. I would want to hear from Gilgil because it sounded crazy.
atakanga kuja hapa.
Yeah.
Ah.
So Kenya High juu niko na mauhondo, but pia kama ulikuwa those top, top, very expensive Kenyan schools, Banda, sijui Brookhouse, sijui
Shule za mateso. St.
By the way,
Mary's.
Cambridge, St. Mary's. Yeah, do come through.
We would like to hear.
Triple S.
Do come through. Triple S.
Triple S umeweka kwa category gani hiyo?
Yeah, Brookhouse.
Oh, ndio.
Shule iko kwa highway.
Hey.
No hate the Triple S are boys, but why do you have grown men wearing shorts?
I know, but then he hadi form 1 to form 4.
No, I remember from four had trousers. Za grey.
Yeah, 'cause oh, juu kuna kwanga na hiyo form 1, form 2 anavanga mashorts alafu matrosa. Anyway, reach out if you have interesting stories.
Yeah.
I hope mmeheal kwa wale tulikuwa tunataka kwenda private schools. It's not that serious, apparently.
I could miss a lot, trust.
Yeah. So, and thank you so much for watching or listening this episode. Disclaimer, hizo shule zote zimetajwa, maybe vitu ziko different.
These are all fictitious stories.
Allegedly.
Allegedly, put in mind allegedly in everything.
Allegedly. I'm not even real. This is AI.
AI. But thank you so much for watching. Keep watching GLM Podcast and also our this new series, Githeri Diaries. More is to come. Thank you so, so much once again. May God bless you and may you heal.
Poneni.
Eliad, umetubariki, omba basi.
Nani? Kidogo niombe.
Sema, Father, in the name of Jesus, I pray for all
You know?
Ndiposa.
of you. I pray for healing.
Imekuja tu, imetokea tu. Yeah. And I hope you keep it. Please share your feedback. Kama unaona uko na maybe uko too shy to come on camera or something, you can always share an anonymous stories. We can always post the stories and you unaona this is tea that needs to be spread. Share the tea anonymously. We will know how to not put the names.
Hata voice notes, actually.
Hata voice notes. Yeah, share it.
What a beep.
Tutabip ama tutajua tu venye tutaeka, but feel free to share it at our DMs ama githeridiaries@gmail.com. We are here to document these Kenyan school stories. Yeah, goodbye and have an amazing day or time. Your time una watch sahi.
Whatever time you have the day you deserve.
Yes, yes.
Bye.
Bye.
Umewawish bye so beautifully.
Manze.